Iko Nini episode 12, like the disciples, eh?
Iko Nini. Yeah. We're moving fast. We're moving fast.
Yeah, na kama kawaida tunaanza na shoutouts. Kuna Samuel Gishuru alisema Iko Nini, alafu fire, alafu pia kuna Edith Mureithi na the usual suspects akina Jackson Nyaga, George Kabue, sinajua.
Mm-hmm. Mm.
Yani kawe ni usual suspect akina Wayback, jue tuna appreciate, sinajua.
And yeah, tuna appreciate, yeah.
Na kama kawaida vile tunasemaga, like, subscribe, hit the notification button. Yeah.
Tell a friend to tell a friend.
Yeah, alafu before tuingilie story za hii wiki ama zile story zimehappen this week, vile kuna vitu interesting kama Busta Rhymes na Diamond walionekana kwa studio, so tutakuwa tukibonga juu story later, lakini before that kuna huu socialite anaitwa Amber Ray, unamjua?
Mm. Mm.
Na amemarika tumse fulani. So hii story kuna vile personally imekuwa ikini affect, unajua.
Yeah.
Yani imekuwa ikiniudhi cause nikicheki huyu dem kuna vitu anadu zile nashindwa, anadu ni sana nikatsia.
Yeah.
So since out watu semaga tunapenda kumansplain, so ndio tusimansplain, tumeamua let's invite a lady in the house.
Mm.
Yeah, so will you introduce yourself ama you just want to hide and yeah.
No, I'm fine. I'm not introducing myself. And sorry to all the women wenye nita let down.
Yeah, so this is the story. Sijui kaa Zak unaijua. Zak, from the outsider point, what do you know about the story?
Mm. Not much.
Yeah.
Nilienda kwa Instagram ya huu msee, sijui tu nani huyu, Edgar Obare, nikaona a few clips, but I couldn't connect the stories, and I didn't have like enough interest to like go Google it.
Ed Gobare. Yeah. Okay. Wacha nikuulize, ushasikia ngoma mpya ya huyu mtu anaitwa nani? Dem anaitwa Zuchu, inaitwa Nyumba Ndogo.
Mm.
So basically Nyumba Ndogo ni juu ya the second wife.
Yeah.
So huyu Amber Ray ni the second wife, kuna the first wife anaitwa Amira.
Mm.
So Amber Ray majuzi nikawa amekosana like earlier this week na nini na huo the first wife.
Okay.
So mi kile nilikatia nilikuwa naona ka Amber Ray kamevaa inaitangwa dera, alafu kako mbele kwa Range Rover kana twerk.
Mm.
So mi kana nikatia mbaya, lakini watu wanashindwa kwa nini na ni, so now okay, now tell us, what do you think about
Ni nini nakuwasha?
nini naniwasha? Hii ndio kitu inaniwasha.
Yes, because in the beginning, this is the person who she was.
Yeah.
Alikuwa na twerk before marriage, and dera or no dera, she was person who used to twerk. So nini nakuwasha?
Kile inaniwasha ni she's the second wife. There's the first wife. The first wife deserves some level of respect. Unajua? I think ni kama vile even in hip hop sema the pioneers deserve respect. So the first wife deserves respect. That's number one. Number two, the first wife is Muslim. Strict Muslim. That means she can't be out here in videos twerking. So that's what's pissing me off. First of all, I think the guy is a bitch ass. That one I need to put out there.
And I agree with that about the guy, but about the second woman, why she has to be the one respecting and she has to be the one changing her lifestyle. I mean, nyie ndo mlienda mkamwokota mkamleta into this marriage. She was living her life.
Kiwa ni kumwokota.
Okay, sawa, hajaokotwa, ameletwa. Yo, don't ban me.
Eh?
Ameletwa into this marriage as who she is, and she's continuing to live her life. I mean, there's drama from the beginning, even before the marriage, even before we knew that they got married or not. I'm not even sure about that. I've just been sipping tea at Gobare. But even when it was just rumors, this is the person who she was.
So according to you, a woman should not change now that she's married. Should stay the same, like 100%. I used to twerk, let me keep twerking.
No, you see, there's this thing that men love to quote out there, you can't change a man, that's who he is. So why do we expect that women have to change?
Because the whole part has to die.
But that's who they are. So,
Like, kill the whole.
no, but for men, no, everything stays the same because that's a man. But for women, they have...
Even men change. Even men change. Like even him, he's changed. You remember what he said? He used to spend 50,000 shillings on women every day.
He's still spending that money.
Bitch ass.
No, he's still spending some form of money. I'm not sure if it's 50,000, but he's still spending money on these two women that he has.
And you see, me, I'll still insist.
Okay, so no, but and me, I'm trying to be funny now.
So
Yes.
So he used to spend 50,000 every day on girls, different girls every day, 365 days.
Every day on girls, different girls. Yeah. Yes.
God damn.
It's a rich motherfucker. You know, driving a Range Rover.
No. But I'm saying, I don't, it doesn't matter.
Yeah.
He can afford that money. But 365 days.
Yes. That's 17 million. Okay, it's some bullshit.
No. I'm not even looking at the money now. Me, I'm looking at 365 women.
Yeah. Yeah, I'm guessing.
I'm having trouble with the 2 1.
I don't know. Yes, I know. Z.
This nigga.
You see, like the minute you hear that, you know it's bullshit. So we know it's bullshit.
Yeah, it's bullshit. Because,
But since
divide it by 10.
yeah, nigga.
we know it's bullshit, no, since we know it's bullshit, you see, that's where we are coming from. First of all, he was married to a Muslim woman who has limitations to how much she can cause drama.
Yeah.
So you know these two usual ones, like the one hiding up behind the camera, they can cause drama.
Mm.
So you're not allowed, like she'll be here championing for nyumba ndogo until nyumba ndogo ni yake analetewa. We mwenyewe unaweza kubali nyumba ndogo?
I'm not answering that question.
You see? So watakuwa hapa championing, oh, Amber Ray has rights till ni rights zake zina infringiwa.
No. No.
So as long as ni rights za Amira being infringed.
She has the rights. No, listen, listen. Unajua unashinda ukisema this other woman cannot work and all that. Because why does she...
In public.
Yeah, in public.
You saw kuna mpaka ile video.
Yeah, but my question to you is one.
Yes.
Why does she need to talk in public?
See, too, maybe this guy just loves his women twerking in public.
No, he does not. Because if he did, then he would have left her for the second woman. But he's still with her. He's still buying flowers for this other lady. Hata kama zinatupwa kwa dustbin, but he's still buying them.
Mm.
Because he does not. Uliona mpaka kuna video ile ya ngoma ya Shaggy, Spice na Sean Paul. Why not go down there? Go down there. Why not go down there?
Go down there.
So ako kadem, aka ka Amber Ray kako hapo tu twerking.
Yeah. Okay, cannot work.
The Muslim woman can't compete with that. You see, that's why I find to be unfair.
But what are you competing with? No, what are you
For attention, I guess.
See, for his attention.
competing for?
For his attention.
No, but you're married to him. Kwani, what attention do you want more than that?
You see, there
You're married to him.
are two houses, eh?
See, he chose both of them.
There are two houses.
He spends more time maybe in one.
Sindio?
Yeah?
So he's spending more time in one.
Which is okay.
So her side of the bed is always cold and shit.
Cool and shit.
Ah, come on.
So she needs...
Ah,
And she can't invite a nigga. Okay.
come on.
Yeah, and she can't invite another name. She's not even allowed.
Because I'll be up in there like swimwear.
Uko ready kuokoa?
No, listen, because you're saying she cannot compete.
Yeah.
That's the one thing, sielewi. Because what are you competing for? If it's for this man, she is with him.
Yes, she's with him, but najua kuna ile attention.
He's giving them the same shit.
Najua ni kama
If this one is getting the house in Syokimau, this other one has the house in Syokimau. It's not that moja anaishi Runda, mwingine anaishi Kayole, or we saw what he does for them, at least what he shows on social media. That was a tongue twister.
Shout outs to my Kayole people. If you felt any type of way, we're good.
Yenye
I'm from.
I am sorry.
Kayole siku baya.
No, I'm just, no, Nina, compare.
I'm just playing. Me, I'm here for jokes.
He's giving them the same things. Yeah.
Mi kile tu nasema, nafikiria kuna certain level of respect that everyone should give their first wife.
Yes, and I'm thinking this respect that people are crying so much and blaming Amber Ray should be coming from this man, not from, not blame, hey, blaming, not blaming this other woman, where it's the man who should control this, his household. He's the one causing all this drama.
And since this dude, so
But I don't understand why it's the other woman mwenye anablamiwa, oh, nyumba ndogo, nyumba ndogo and all that. No, it's this man.
alafu najua kitu inanikatia ni ngoma ya Zuchu imetokea around the same time, man. Yani this woman can't have peace. She'd even gone to TZ if I'm not wrong, si ndio?
Mm.
Huo anaitwa nani, huo sa Amira, the first wife.
I think so.
Mm.
So ameenda TZ mpaka anablamiwa, kuna kabird kalidedi. Unajua vile birds waga zina fly. Kabird kalifly kakagonga mlango kakadedi. Yani anablamiwa ati ametuma uchawi.
Ametoka TZ.
Yani anakuwa disrespected. Lakini mimi naona this thing now it's up to Amira to solve this problem.
No, it's not. No, it's not.
No.
Why is it up to the woman?
Skiza, skiza nimalize.
Mm-mm. It's not up to...
Because the nigga is a bitch ass.
Now you are womansplaining.
No.
Let me mansplain why it's up to Amira.
There's no such thing as womansplaining.
Yeah, let me explain why it's Amira's nini. So Amira anafaa kukaa chini afikiria. First of all, she's a Muslim woman. She's a devout Muslim. Aka socialite has been brought. We need to tame the socialite. So this is the time to sit down with the dude and tell him, you remember you used to spend 50,000 every day? We need two more wives. We remember when we were pregnant?
We. Yeah.
Now we need two more wives.
We need two more wives.
Alafu yeye ndiye aende achague.
Achague.
Unapenda matako kubwa? Ta. Unapenda hiyo? Ta. Unapenda hiyo? Ta. I make sure ameleta tuambare tungine tuwili. Nao wakuwe watatu, haya atakuwa na peace because these three will always be at each other's neck. And to me that's the only solution.
Competing. Yeah.
Yes.
So, excuse me.
Then Mr. 50,000 akue hapo akijienjoy.
Yeah. Yes, ndio.
But I don't understand why you think this is the woman's responsibility.
See how you can satisfy. No,
Yeah, she needs to be tamed.
And I know you're thinking, oh, the more women, the now this other one ata calm down. No, she's a person, ni mtu wa drama. So ukimwongezea drama, what will happen?
Unajua sasa drama itashift from Amira.
no, so anataka saa drama ikue at a level, yeah, ikue at a, it the three,
Itashift from Amira, sasa itakuwa now the three of them.
So,
yeah.
Let's fight. Hizo nyumba ndogo tatu zipigane.
but now, like 2 minutes ago, ngoja, 2 minutes ago you were saying, oh, she can't compete for the attention. Sasa wakiongezeka atawezaje kucompete for the other ones?
Sahii yeye si sahii yeye tayari ashajitoa kwa hiyo nini, haezi yeye sahii anataka tu kuona sasa,
Yes, sasa anafaa tu kujitoa kwa hiyo noma.
I mean,
Kaa tu chini na ira yo ambie you are a true Muslim man, four wives.
we need two more.
Tusiachie wawili, tuongeze wengine watatu.
You know, alafu tuone drama sasa.
We tuone sasa drama.
Si tunataka drama sasa.
Because unajua one thing she has to know is like you won't always be the new,
Yeah, there's always going to be a newer.
there's going to be newer. Hapo ndio shida inaingilia.
nyinyi na your contradicting statements. You agree that the man is,
He is a bitch ass.
Yeah.
I bet ass, I didn't know if I could curse. And then you say that this woman has to be given a fair chance to fight for his attention, as if his attention
But since she can't,
No. You see now he's proven
is any gift to give to a woman.
so now she knows she can't win on that attention part.
the day he went for a socialite.
Now she also can't compete with this other crazy woman.
Lakini,
So we need two more crazy women who will battle it out with her.
Yeah, we compete with her.
Her she now becomes a spectator. Like, let me sit down and
but
Who know how to twerk?
enjoy this.
Aende tu Instagram kwanza. Atafutie tu hapo. Unapata moja rasa moja inachapa hii left, ingine bado iko still, alafu zinapeleka.
To work.
Ah, au kamseka kwa yes. Third wife, fourth wife ni mwingine ule anaweza sijui do nini.
then now these other women are here. Sasa Amira is spectating
It's okay. Yeah, she
Ni nyumba yeah,
from
can spectate. Yeah,
ni nyumba kubwa.
huko.
from far. Yeah.
Alafu sasa sasa from that point amefaidikaje?
So yeye yuko tu na mind business raising kids.
Is she getting the attention that you guys were asking for 2 minutes ago?
See, at least this other,
No.
as long as this other does not have peace, she's good, according to me.
So y'all are just bitter about this.
Yeah, yes.
These other, yeah.
So
Although me, I had no horse in this race.
Yeah, Zach has no dog in that fight, yeah.
I was
Lakini me personally, I have a dog in this fight because I feel like she's being disrespected so much.
but she's being disrespected by the man.
You see, it's because it's the man who has to, nini, the woman still, unajua kunaweza kaa chini uone this dude is a bitch ass. Even as the woman, she needs to see like this dude, as soon as he got this whatever wild socialite pussy, he just lost his mind. So now we need to bring him down. So she's the one to show this other woman respect.
Nah, I don't know.
And she,
No, this story of throwing responsibility to African women because we are supposed to be the strong people, apana, I refuse. This man should...
kwani Amira ni European woman?
No, see, I'm saying she's the African woman who you're saying now she's the one to control this man marriage and see you to bring other wives. This man cannot take responsibility to, I am doing air quotes for those people who cannot see me, to respect his wife.
Yeah. Ah, lakini sawa. Sasa hiyo ndio kitu kwa tunataka kujua. Umeona, you don't even stand by your statement, umejificha huko. Otherwise unge stand hapa.
No, I stand by my statement.
Yeah, so
I am just the unknown influencer.
oh, so unknown influencer, at least tumepata jina leo.
Yeah.
So hiyo ndio story ya kwanza tumeanza nayo.
Yeah.
Na kama unashindwa hiyo story ni huyo dem anaitwa Amber Ray, huo wife mwingine anaitwa Amira. Kumekuwa na drama. So this dude is married to two women. He's treating one more, according to me, special than the other. Haijalishi ati juu amebuy flowers for both, he's treating them the same. No.
Unaweza ununuliwa flowers juu mwingine amebaiwa. Si ati, understand? Si ile roho safi.
Yeah, ni ile tu nataka kubalance things out.
Ile tu ndio. Alafu pia unajua kuna level ingine kama hiyo, oh, go down then, one hand go down then. Ikiwa kwa Instagram pia huyu mwingine inafaa kuwekwa at least ngoma fulani wa kidance, ngoma sijui sa kataarab fulani.
Taarabu fulani, eh.
As in, at least balance the two, eh?
Kwanza
That's according to me. Since they are out there in the spotlight, that's what I mean. Like, treat them equally.
So I'm going to bring something that's not related. Both of you had siblings.
Yeah.
Did your parents treat you exactly the same?
No, but this is different.
This is different.
Parenting.
How is it different?
Different in a way that it's blood and our parents love us the same, even though they treat us slightly different.
But
This is marriage. Someone I didn't know for, let's say they got married when they were 20. I didn't know for 20 years. And then I met them and then I liked them for 5 years and then I married them.
Alafu two lovers is different, man. Two lovers, it's different because you don't know what this woman is doing to this dude. Remember, like majuzi tukiongea juu ya some TV presenter who was telling me the way he licks the wife's ass. Now what if this socialite is licking this dude's ass and huu mwingine hawezi fanya hivyo? You see, the competition is not.
but you don't know what they do behind closed doors or away from the camera.
Si nakwambia kuna vitu anaweza kuwa ndio na hii dude imepotea hivi, kuna vitu inafanyiwa ile huyu mwingine hawezi fanya. Unajua kuna certain level of freaky that inakuanga like, hey, hapa mimi siwezi fika. Now she's already lost the fight. That's why we say she's lost this one. The only way to win this fight is get two other women to marry this dude.
Get to, yeah.
Yeah. Alafu hapo atakuwa ameshinda.
So if you look at it indirectly, we are fighting for the dude, even though we are fighting against the dude.
Yeah.
Yeah, you see, that's why I'm calling bullshit, because at the end of the day, no, you're calling this dude a bitch
Because he wins either way. No, he wins.
He's a vicious nigga.
ass, yes? But at the end of the day, you want him to be rewarded with two more socialites and CG, just all that ass.
Yes. Yes. So one thing about this show is we love Spartacus. So kwa Spartacus, remember like the way they'd go and fight out there, and then they'd come back like, the Dominus rewards us with wine and cunt. So him can be like, yes, the controversy rewards me with cunt and cunt.
I did not mean to laugh at that.
Iko Nini fight to reward me with
Oh my.
So tumemaliza hiyo story. Wacha sasa to move to TZ. So the unknown influencer hapa sasa kitaka kutuhepo za tuhepo ama za baki. Story ya TZ, kuna Diamond alionekana kwa studio na Busta Rhymes.
boss a boss,
Alafu yes, na hiyo ninja ikamuita the Michael Jackson of Africa.
the Dungeon Dragon, Jackson of Africa.
Unakubaliana na hiyo statement ama zi?
Ndio.
Yeah.
Si wewe ndio ulikuwa unanichanua hapa juzi, huyo msee ako na 5 million na hao maartist wengine wote wameshinda awards huko, hata ukicombine hawezi fikisha 5 million.
Yeah.
So tunaongea nini?
Yenye ukicombine Burna Boy, Wizkid na hata Yemi Alade ama pick any other,
Burna Boy, Wizkid and pick some other night, pick some other South African or whatever. Yeah.
afiki hiyo level yake.
Hawezi fikia. So
Alafu hiyo ninja pia kuna certain level of respect inapatiwa na Swizz Beatz.
Swizz Beatz, Alicia Keys, you know,
Cause ilikuwa pia ina FaceTime na Alicia. Alicia iko like, if you need anything.
yeah. You see what I'm saying? So numbers don't lie.
Yeah. So alafu wewe umewatch hiyo clip? Busta Rhymes aki
Mi nimewatch hiyo moja akiintroduce Diamond kama the Michael Jackson of Africa.
ulisikia vile ninja ilisema?
Unaniambia kuna ingine, eh?
Ulisikia?
You already know, huh?
Yeah, you already know.
You already know, you already know.
Wagena ni bamba ikibonga hizo makilami zake.
You already know.
So pia kuna hiyo nini Busta Rhymes akiwa kwa studio. Sijui kama ana nini alikuwa na write bars, but yuko like, I'm here with Diamond Platnumz. Sijui nini, the king of Africa, the king of the jungle. Yani jungle waga lazima iletwe.
Ile
Hapo ndio hushinda kwa like jungle imeingilia. Kwa hiyo ninja anajiita Simba, so
silikwambia ile time ya nini ya 9/11. 9/11 ikifanyika, wase wanaanza wakina Mbuyu huko hivyo States, wako na walami wanapiga story. Huyu anaambia vile ametoka kuongea na sana wake yuko Nairobi, everything is fine over there. And someone was like, hey, they have TVs in Nairobi. Mbuyu anamwambia, hey, in fact, the one my son has is the biggest in the tree they live in.
Je, kuna certain level of
Juu watu wanabelieve bado tunaishi kwa mamiti. Naambia, ile tree Sanonga na stay kwanza ndio kubwa kabisa kule kushinda zote.
kuna certain level of disrespect ile waga lazima ikuwe treated with such.
Yeah, bana, 9/11 ilifanyika 2001. Unataka kuniambia hiyo time yote kuna watu wanafikiria hatuna TV Nairobi? Walami wache ujinga jo.
Alafu pia ile time nini ili happen 1998 ili happen, silikuwa American Embassy. At least from that they should have seen a few pictures of Nairobi, how Nairobi looks like.
Nairobi, yeah.
So hiyo ni ngoma I'm actually looking forward to hiyo ngoma. Hii ninja imeduma collabos kadhaa, ngoma na Rick Ross.
Ah. Oh.
So na rappers I think imefanya na Rick Ross peke yake ikikam to American rappers, but na singers imefanya na Ne-Yo, Omarion, of course reggae ilifanya na Morgan Heritage, but itakuwa very interesting kusikia ngoma yake na Busta Rhymes, cause hiyo beat sijui ulisikia kuna part hiyo beat wanacheza kidogo ni some shit.
The boss. Nio. Bas. Hiyo video ndo mi sijaona. Nitaona bana.
Cause hata nini hiyo ukisikia saa hii video ya pili, ukisikia Busta yuko like, "This shit is different, the king of the jungle."
Oh, yeah.
Tunasikia kabit kina.
Yeah, ile ya first ya nilisikia beat.
So hiyo ni one of the things ile tuna look forward to. Otherwise wacha saa tubonge juu ya kuna hii kitu moja ile new watch wase wengi sana wale wako involved na hip hop watch hii story, na ni story na hizi battles, yeah, battle raps.
Battle raps.
So mi naweza sema niko late to the party, na one of the reasons why niko late to the party ni napenda sana Big Daddy Kane, na kuna time Big Daddy Kane aliulizwa, "What do you think about this new battle raps?" Alafu hiyo ninja ikazi dismiss like a spoken word. Acheki na vile alisema hivyo ilifanya to some degree siku pay attention the attention, and then nikawatch Disaster versus Canibus.
Cannibal.
Of course kuona hero wako akidestroyiwa was not a beautiful thing, so nikalenga hiyo.
Yeah. Yeah.
Alafu nafikiria niliwatchigi battle ya Shoti Horror versus nani, Shoti Horror versus mse anaitwa nani, Arsenal. The time hiyo ninja ilikuwa na the Arsenal shirt, but I don't know why I didn't take it serious that time.
Oh.
So majuzi juu yenyu nimeenda nikakaa chini nikawatch like from, as in nimewatch too many battles. Kwanza wacha tuseme, like, who are your favorite battlers ikikame to kwa that, because to me that battle scene, too many Spartacus. Like if you are to take Spartacus and convert it into a battle, whatever.
Yeah. Yeah.
So to me the stage is the arena.
Yeah.
Kila mtu ako na ludas yake, alafu tule tumlami ni tulannister, yani tule tumlami ni tule.
No.
So king of the dot, kuna Ultimate Rap League, au ni malannistas.
King of the Dot na Ultimate URL, alafu
So I guess hao wengine ni magladiators tu, si ati kila mtu ana ludas yake.
yeah.
So zile sasa ndio ludas, na bado kila mtu ana own ludas yake na plus arena. So the champion of Capua according to mimi ni Arsenal, but wewe?
Arsenal. Okay, mi hapo nitakuwa controversial kiasi, hata best yangu Ondu anajua gani. My favorite battle rapper over there ni msee anaitwa Tay-Roc.
Yeah. Tay-Roc nafikiri nani msee wangu alimripa New Arsenal, I think. Nilionaga hiyo battle yao na Arsenal, but so hizi vitu it's subjective, like yeah.
Yeah, na Arsenal. Yeah. Subjective, yeah. So mi waga ni Tay-Roc, Loaded Lux, and to some extent msee anaitwa John John.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah. But juzi, kuanzia juzi juzi ndio nilianza kufollow hizi za kina au Alami. Sikuwa nimejua, niliona kwa interview ya ule msee, ile podcast ya ule msee uitwa Mathofa. Ndio niliona Iron Solomon akiinterviewiwa.
'Cause huyo Solomon nakumbuka kuna punchline yake. Hii ni punchline inaweza impress Chino XL. Inasema ti, "I'll make your bitch swallow. Yeah, no, I'll make your bitch swallow. No, I made your bitch swallow and now her shit is nuts." Oh, I'm like, damn. Hey, ninjas na punchlines.
Yeah, so yeah, bado sijaona battle zake more, but kwa wase wengi wanasemaga, unajua kuna kwenye hizo battle waga zimecategoriziwa.
Yeah.
Kuna kuwaga na watu wa pen, alafu kuna gun bars, alafu
Gunbars ni Arsenal.
kuna lyricist.
Yes.
So gun bars ni Arsenal, Tay-Roc, akina K-Shine, alafu pen kuna watu msee anaitwa Ramniti, kuna
Sijawatch Arsenal versus Ramniti. It's one of those that I need to watch.
yeah. Unafaa kuwatch Arsenal versus Ramniti au utaenjoy.
But me nafikiria that Arsenal dude, I think his pen is Wow.
Yeah.
Because hiyo vitu nimesikia akisema, because of course you have to write that shit down. Like one of the things alisema, I'll stick you with an Ivan needle and ask you if you believe in magic, and I'll come to your aid with no cure. What the hell? Unajua ile?
Yeah.
See?
So the reason now, so the battle circuit wanazi breaking it down hivyo, hawezi ona Arsenal kama pen, ni wakina Ramniti pen zao si zile direct hivyo vile unaona, ni vitu lazima inaweza kukupita, hizo upita watu wengi, alafu afterwards kuna kuwaga na video zimetokea, so hizo huitwa subtitles.
Yes. Yeah. Yes.
So hizo video zinaanza kuexplain ya watu what he meant, 'cause hizo fly juu ya vichwa za watu wengi.
Yes.
Juu kama kuna moja ya Ramniti hata nilisikia leo nikaiandika down, ilinibamba tu mbaya, wacha nikuchekie.
Yeah, 'cause hata hii ninja yani. Wa.
Yeah, so Ramniti na Iron Solomon uja watch.
Yes.
Unafaa kucheki hiyo. Although alafu kuna kuwaga na kitu wao huita schemes. Wao waga wana concentrate more on schemes, personals and what do you call it, schemes, personals and something else in those categories, yeah.
Yes. Yeah, 'cause ile ninja naweza sema ikikam to schemes yuko nazo. To me that's why I'm like sana Arsenal is, apart from the name.
Oh.
Apart from the name ni anafeel yuko na schemes, alafu gun bars zake of course zina nini, but apart from that punchlines, like occasionally yuko na punchlines na ni zile za alafu the level of disrespect hiyo ninja huonyesha mtu, like ikiingia pale, hiyo ndio inafanya naita the champion of Capua, cause inaingia pale iko in your face, yani ile like oh.
Yeah. Yeah, punch. Yeah. Yo. Sijui kama kumekuwa na Arsenal versus Loaded Lux.
Yeah, iko
Iko, I might have to.
Loaded kilipul ingine alichapa wordplay ingine sikumbuki ilikuwa nini.
Loaded waga. Yeah, saa hizo ndio ubaya kina Loaded. Hizo atasema vitu zingine like
Lakini sijua kuna ile usemaga kitu alafu anairewind.
wana rewind. Alafu sasa kuna kuaga sasa na zile context. Because kuna vitu only the battle circuit will know about. Oh. Only the battle circuit will know about.
Yeah.
So kama mimi as an outsider vile nilikuwa nimeanza, kuna vitu mob nilikuwa na have kwenda kusoma hizo ma subtitles ndio nianze kujua, cause unakuta wame reference maybe battle ili happen msee fulani, so wewe haikupati, unasikia tu crowd imeenda nuts, wewe unashindwa what the hell. Yeah, so kuna kwa sa Loaded Lux waga na hizo sana, Susaf waga na hizo.
Yeah. Kuna kamse pia kali battle na shati ya Arsenal, ilikuwa DNA.
DNA kitu DNA waga mkali, kitu uniudhi na DNA ni hiyo shout, hiyo ni loud alafu iko fast.
So ni mkali sana cause lakini cause kitu ilinifurahisha na hiyo battle yake na Arsenal ni kuna ile nije iko nasema ati hata ile time akuja bakishwa evidence you make feds happy.
Yeah.
Jiani DNA.
Oh, DNA.
Like ninja ziko na line sana, lakini ile kitu moja ilinibamba, so unajua ati budaki alidedi, so alikuwa ametry kupreempt akibattle na Arsenal and try kupreempt like since budaki alidedi, ati najua utasema budangu alidedi, but even if I gave you his ashes you wouldn't earn his spot.
Yeah. Ah, yeah.
Like what?
Yeah.
Like what? Like the level of writing. Because me hawa sikudanganyi. The reason me to me hizo raya ni gladiators. Like vile tunakwambia tu, yani naona pale Crixus. So nani Spartacus wangu ni Arsenal.
Yeah.
Naweza sema nani Crixus wangu naweza sema ni raya gani tena imenifurahisha sana. Yani hata DNA gani kasi inaweza kuwa wasi wanasona right.
DNA. Yeah.
Alafu kuna kinija inaitwa Head Ice.
Hakuna. Headice unikumbusha.
Kuna steez ya MOP.
Unikumbusha dance. Huyo mtu waga tu ni dance.
Waga dance mbaya.
Na anakuwaga mrowdy. Yeah, waga, amependaga drama si eti amependa drama, but he doesn't hold back.
Yeah.
So kitu kimuudha.
Sasa kuna ngoma yake nilisikia, I think inaitwa Avchamp, nilisema anaenda kuisikiza. Kuna part ingine like I'll rob the nigga that robbed you. Nilisikia tu kidogo tu like 2 bars, nikasema I need kwenda kusikiza hiyo.
Yeah.
So naweza sema for anyone ule who appreciate lyricism a lot, naweza sema this is a very good part ya kunini.
Yeah.
Alafu especially if you are an upcoming rapper, Naweza sema kuwa obsessed kunishinda, 'cause mi naisikiza tu kama fun.
Yeah. Kama fan.
But kuna hii skit nilikwambia, kuna skit iko kwa album ya Evidence, anasema that every artist borrows from other artists, like there's someone who influences you.
Yeah.
So I feel like nini, the new rappers, this would be the best place to learn the trade. Like if you want to learn how to write, alafu if you want to learn what a punchline is, because hiyo word waga misused Kenya, misused Kenya sana.
To write, yeah. Kwa sababu misused,
So this would be like the opportunity ya kulearn.
punchlines.
So ulikuwa unaangalia hiyo line, ni line gani?
Kuna line ya si line ni basically a whole scheme.
Yeah.
So if I don't got the gun, I grab the fifth from my son like Jupiter. Let me word it a little different. I tell my son, if he takes from us, but anatumia hiyo M in Mars.
Yeah, so ni Mars.
If he takes from Mars, as soon as you see this Jew, put a mercury tip in him.
Yeah. Ooh, damn. Imenikumbusha battle ya Ninja fulani bado na Arsenal. Hii Ninja iliambia Arsenal ati nini, I'm the regulator. Nini, I'll turn you to Nate Dogg if we warring G. Like, I was like, what the hell, man? Like, what the hell? Alafu nini, sijui kadu nini nini nini, na that's corrupt.
That's corrupt. Wow.
Imeendelea nayo.
Na,
Alafu ikasijui nini, if I found you snooping around, sijui atakufanya nini nini, now your dog is pounded. Yani ni ile uko like, what?
hiyo sa scheme. Scheme.
Kim.
So kama kuna scheme ingine hapa ni it's too long for me to read.
Yeah.
Ya bado ilikuwa tu ni Iron Solomon versus Ramniti. Scheme yake ilikuwa ni something to do with like
Alafu hata kabla tuendelee kushout out wase, lazima tushout out the gladiators wa Kenya. Like to me, the champion of Kapua Kenya so far ni Shahidi, because I've been at a Shahidi battle.
Shahidi, yeah. Yeah.
Alafu my Crixus, na kwa Crixus alikuwa mshort pia, that nigga Kafu.
Kafu.
Those two motherfuckers are gladiators, and if they keep writing evil, they'll just be scary.
The tall midget. Yeah. Yeah. Yeah.
I know in Kenya you have to do other jobs, so hawezi fika your level, but still lazima to appreciate.
Your level, yeah. Cool.
Like your battle ili impress kabisa. Like fuck, if I was in my 20s, fuck, ningetaka kuingia arena na some of these motherfuckers.
Yeah. Yeah.
Yani najua ile like nimekuwa inspired, yani imefanya 'cause unajua battling waga fun, and it's so good to see people with such a pen.
Yeah. Yeah. So yeah, it's fun. Yeah.
Unajua ile like mtu ameandika kitu kwa like, what the hell.
Yeah. So but yeah, battle rap is inakuwaga enjoy. Me look forward to hizo macards za every weekend.
Wewe kusimpanaga wewe Nondu unapenda sana hivyo.
Na Ondu na Kevo K Force, Sketch, Abbas.
Alafu Sketch pia napataga. Sketch ameshare na mimi hata battles za Kenya zile nataka kwenda kuwatch.
Yeah.
Alafu saizi saa ile kitu naweza sema tu ni na hope kila mtu ni gladiator, 'cause that motherfucker has a pen.
Yeah.
Nani na Shahidi.
Shahidi, yeah.
Shahidi pen yake ni sharp, ni sharp kabisa.
Shahidi, yeah. Sharp sana.
Alafu najua kuna hiyo battle ile happen kati ya Shahidi na Kafu. Alafu ilipata kabla ni watch hizi battles.
Kafu ile.
So I made a mistake. Nilifikiria like a freestyle battler. Because unajua freestyle battling na hii battle ingine are very different.
Very different, yeah.
So mi pale nisha, I think Shahidi alirap first. Alafu next ilikuwa inafaa, alafu Kafu akarap. Alafu sasa mi nikasema wacha tuiswitch, Shahidi nani Kafu arap, alafu nani. Alafu sasa hii process nika mess up psyche ya Kafu.
Nini ya Kafu.
So for that nataka ku apologize to the whole hip hop community. Sikuwa nimewatch, like pardon my ignorance. It's something vile nimesema mupenda Big Daddy Kane sana, unajua. So vile hiyo nigga ilisemanga someone will scream na call 911 but it won't be for Wyclef, you heard? Unajua. So vile ilisemanga hiyo shit ni like nini. So hata nafikiria yeye mwenyewe I think haja watch. Nakaa saizi, by saizi I think ameanza kuwatch.
Haja watch. Kuwatch.
Nasikia Drake ni kasupporter, eh?
Drake ni supporter, but Method Man ni yuko into, like yuko deep into battle rap.
Yeah. Yeah.
Method Man. Method anaweza tikal moja anaweza kukuambia battle ilifanyika sijui when, na aanze kukuotia lines za mse alisema, yani mpaka kama battle rappers wenyewe waga wanashangaa, ai boss, unajua hizi vitu zote.
Tikal. Yeah. Yeah.
Meth waga like a huge fan, of course Busta, the whole Locks.
Because if you love hip hop, siwezi kudanganya. If you love hip hop yani and nini, like Take some time, just sit down.
Ukiangalia kwa hizo Yeah.
Nini mi ingekuwa, yeah.
Ukiwatchingi hizo battle, angalia tu kwa crowd vizuri huko, especially huko nyuma nyuma, utaona wakina Styles, wakina Papoose, all these ninjas.
'Cause these young motherfuckers can write, Wasi wanaweza write.
Yeah. Well, so also enjoy hizi vitu.
As in, mi nimesikia quotables mingi sana mpaka nakaa chini nasema like, what the hell? As in, naweza taka kusikia opinion ya msee ka Chino, like what he thinks, 'cause hey, mi naona watu wako na poison pen, najua ile watu wanaandika, watu wachezi.
Yeah. Yeah, exactly. No funny. Pon
So that's like one of the things ile nime discover lately, new story ya battle. So imebidi lazima tubonge.
battle.
Alafu sasa wacha tuende kwa a certain dickhead, literally dickhead, inaitwa King Mswati.
Oh, wow. Mbona umerukia huko hivyo?
Yeah?
Ah.
King Mswati.
Niko nataka kukupoke juu ya kitu tu iko related na iko nini, tied to this battle thing.
Zizi tunaweza rudi nyuma. Yeah.
So juzi uliniambia RJ Penn
Oh, RJ Penn aliandika that yeye na Ransom ndio wana rap best, alafu nani aka respond, Royce.
alisema Royce 59.
Alafu sasa kitu funny ni hiyo video ya Royce 59, I think nani ndiye ameshare na mimi. Kuna best yetu fulani anaitwa Dennis Gashanja, ule msee kwa sema ni photographer mkali sana, alishare na mimi video fulani ya asi sasa wote wakiwa pamoja, but nimewatch a few minutes of it.
Wote wakiwa Before hiyo sasa wakiwa pamoja, kuna moja ilikuwa na, ya, ilikuwa na Royce, Lupe, Ransom, Mickey Facts.
Yeah. Yes. Hiyo ndio ameshare na mimi.
Hiyo ndio ameshanayo.
So sijaimaliza kuiwatch.
Hiyo sasa ndio oh.
It's 1 hour 46 minutes. I think nilikuwa nimewatch like 15 minutes of it.
Hapo saizi, hapo sasa ndio ilikuwa na drama, because basically Royce alikuwa ameagree na hiyo statement ya nani, ya RJ Payne, like you know, yeah, but
Yes. Yeah, you motherfuckers are rapping. Yeah. Pia si tuko hapa.
pia si tuko no actually alisema, alimuuliza what next?
Yeah.
Huwezi sema tu yeah, so what next? RJ Payne akasema I'm ready for the smoke, for whoever is here for the smoke. So hiyo ikaleta, so nani ana instigate Lupe ni kajinga kamebambika kana
Kamebambika sana. Alafu nilikuwa nasikia wale, ati all this is because of Cassidy. Iko ni Cassidy? Cassidy na nani? Na Royce walikosanaje? Because nilikuwa nasikia Lupe akisema tu all this is because of Cassidy. Na siku understand.
No, ati vile Royce alikuwa anaongea nikaa ana direct attention yake at a certain rapper.
Yeah.
So Lupe anataka ku, yes, unajua anataka tu drama. So anasema huyo rapper ni Cassidy.
Yeah.
I think anataka sasa Cassidy a reply.
Cassidy kamejiamini mbaya.
Kamejiamini mbaya. Yeah, so hiyo nini imeleta story ingine ndefu yani, so mpaka Lupe amekuwa akiambia hawa wasee. Unakumbuka ile issue tulikuwa tunawatchingi kitambo ilikuwa inaitwa EOW, End of the Week.
Yeah.
Burungo ya kina Immortal Technique.
Nakumbuka.
So Lupe anaambia kina Royce, juu kila mtu Royce, Ransom anasema wote we are the best. Lupe anaambia if you want to prove that you are the best, there's only one arena you can use to prove.
Yeah.
Na ni hiyo End of the Week.
Yeah.
Kuna kamse pale kanaitwa sijui Osiris Atham or something like that. Yeye ndio alishinda hii mwaka.
Oh.
So according to Lupe, huyo Osiris is the best rapper right now.
Oh.
So anasema kama unataka kumtu, lazima wakina nani wamedismiss hiyo ish.
Nini? Endo. Oh, okay.
Hawataki kusikia. Na Lupe I back down. Yana show me I don't care. I don't care about yourselves. I don't care.
'Cause I notice nini? Iko hiyo the battle world. Hizo ninja zile battle tu peke yake zinakuwaga zimedismiss as this industry niggas. Wanaitwa hivyo. So akina Lupe ni industry niggas.
Industry.
Hao wote hao. So inakuwaga hivyo. Kwanza nani nasikiaga inaitwa Arsenal kiita like you industry niggas think mnaweza kuja hapa.
Industry nigga.
Oh, so kuna kamseka kanaitwa Osiris.
Right.
Okay.
Yeah, Osiris, mpaka nimecheki inaitwaje cypher ya last year mali kalikuwa involved. Enyewe kako kana nini, but nataka kuona kitu imefanya aka win this year, cause hiyo field na kutoka kitambo unajua vile ilikuwa QMC, inaitwa QNC 5, wote walikuwa wanatoka huko, wakina Park FM wote walikuwa wametoka hiyo arena.
Oh. Yes. Oh, kina Park FM.
So inamaanisha ni kunoma. So for Lupe to believe that inakaa ni kunoma, but wakina nani wameidismiss.
Yeah. And yeah. What?
Ransom anasema yeye hataki kujua. Yeah, anasema to him it's more than just being able to rap.
To be an artist is to be able to more than just rap.
Yeah, make music also.
Exactly, yeah. So
Yeah, because there's that musical element ile usahau.
yeah,
Like me saizi nikitaka that like deep lyricism shit, I think I'd rather watch battles, battle raps, because I can get that feeling.
Battle raps, yeah.
Lakini nikisikiza music, I want music.
Yeah.
Ile nataka so kuna hiyo element ile wase usahau. Like vile tu nimeambia raya, mi na look forward to actually hiyo ishi ya Busta na nani. Niko sure itakuwa some shaky ass shit, but nitakuwa nayo hapo, unajua, 'cause sitakuwa nikiexpect ati Busta hapo ndio niangushie ma punchlines nini.
Yeah.
Nita expect to just some shit, yeah, tu on that King of Jungle bullshit yake. So sasa tunaweza ruka mpaka Swaziland, eh?
Swaziland.
So King Mswati earlier this week alikuwa on the run, alafu pia aka unleash the army on the people. So watu wanadedishwa huko, and the reason watu wanadedishwa ni watu wanataka democracy. Watu wamechoka kuishi kwa monarchy, unajua. So hii ninja of course ni king. As a king, do you want that? Because being a king comes with privileges.
Yep.
So hii ninja, of course, there's money, there's gold, there is hiyo nunuaga Rolls Royce mingi kabisa, but apart from that, new pussy every year.
Every year, son.
Na new pussy every year, hii ni ile tunaona, hii ni ile sisi tunaona.
Son. What? Let me tell you something. Huh?
Yeah.
People buy cars and all these things, planes, nini, to get pussy.
Yes.
Some people do it and they don't get it. This nigga is guaranteed.
New pussy. Alafu inakaa mingi tudem tunakaa pale matiti tuko hapo.
Fam. Eh, anashika hivi.
Alafu inaweza tu mpaka ka ile ya Spartacus ya kina Cossutius. Nakumbuka Cossutius. Cossutius ilikuwa ile raya fulani ile ilienda pimerape dem fulani.
Ah.
Ilikuwa na dem alikuwa rafiki ya Nevia.
Yeah.
So ile time ilikuwa like ati ilisema kitu kama like a man can sijui judge from what, but it takes a deeper inspection to notice. Alafu sa kikaingiza mkono, kishaingiza kwa mkono kiko like yes, kinataka huyo dem. Lakini so dem alipatiwa virus. So dem akihave sex na virus, Cossutius kikakam kikam msodomize. Yeah, so zilim ile double whatever.
Yeah.
Alafu dem eventually akakuwa ni kama amechizi. So ile kuna time hata walikosana na Nevia, anaambia Nevia like, ah, it's 'cause you had a loose cunt, that's why he wanted me. Nevia eventually kakampatia doa akahepa. So vile alihepa akaenda Parina.
Yeah.
Akidedishwa Cossutius kilikuwa wale kiko like, ni ule ule si ule ule ule. Kimebambika. Hukumbuki Cossutius?
Ndio, sa inakuja polepole, eh.
Cossutius kilikuwa kifala fulani, kilidedi laini ya painful death, 'cause ile death ya kina Spartacus ya nini ilikipata ndani ile hao. 'Cause kwa kinapenda sijui hizo vitu ya. So kwa huja watch Spartacus ndio iko nini?
Iko nini?
Lazima watch like Spartacus ndio pia ufurahie iko nini yani, 'cause that's the only show ile na feel like it come to battle raps, battle yani gladiators.
Yeah.
Yeah. So kuna bonga jera ya Mswati.
Wati.
So wanachukuaje hii story kwanza? First of all, watu wanafikiria wa maintain monarchy,
I see. Not like
democracy. Does democracy always work?
democracy doesn't always work, especially in Africa, but hiyo ya Swaziland ni too much. Ile nayo ni too much.
Cheki jo kimenunua ma Rolls Royce.
Yeah, 'cause kama unataka kumaintain hiyo tradition, tuseme vile wase wetu hapa hivi wa Masai wamemaintain hiyo nini yao vile original vile inakuanga. Haujaipata Masai amedungilia hizo burungu na bado anataka ku own Rolls Royce.
Acha zako. Hakuna Masai wa maintain any traditions. Nikwambie kwa nini?
Wale wa Masai mimi hujua, eh.
Nikwambie kwa nini? Kuna siku moja ile tulikuwa tunafanya show hapa, alafu Zaka alikuwa like, hi Sanaipei.
Wale mama.
Akiambia Sanaipei, ukiambia Sanaipei Tande hi. Sasa nataka kuniambia saizi ukienda na spear uweke mbele ya mlango ya Sanaipei. Utashangaa.
Inaweza, okay, tuseme basically I think the iko mild compared to ya Swaziland.
Utashangaa. Yeah. Yeah. Ila iti yetu imeamua kunini?
Imeamua ku trip.
Yeah. Sasa sijui, ni poa. So yeah, hawezi weka spear mbele ya mlango wa Sanaipei Tande, so yeah.
No, yeah, but uski ile kitu najaribu kusema ni inaweza kuwa poa nikienda kudungilia.
Hata Debra Sanaipei.
Yeah, inaweza ni bamba mbaya.
Yeah.
But what I'm saying is hiyo ya huu Mswati ni too much.
Cause anatry ku maintain tradition na western ways of like exorbitant western ways of living, not eti juu kama hapa pia si tumechange si at,
Yeah, living. Yes. Unataka ukuwe na Rolls. Unataka ukuwe na hii side, ukuwe na inaitwa nini, ukuwe na Rolls Royce hii side, alafu hii side ukuwe watu wako wanaishi kwa hut at hiyo time ni tradition.
yeah, so exactly, yeah. So basically this is what now the white people would say, having your cake and eating it too.
Yes.
Like huo msee anataka yeah, chagua moja kama unataka traditions
Chagua moja. Lakini sasa unafikiria hii ninja ikihepa, unafikiria ili hepa with the bitches ama iliwacha?
si hiyo pia,
Ma kusema the bitches, hatukosei watu wenyewe heshima, lakini ni wengi jo.
si hiyo waga na wangapi? Yeah. Wao waga wangapi? Si ni wengi, hawezi enda nao wote.
'Cause hii ninja imekuwa ikimari madem like I think for the past 20 years. Yeah.
Yeah, so wako, yeah, concubines nini.
At least 20. Alafu niko sure kuna two concubines.
So akihepa, maybe alihepa let's say na watano, wale wengine wamebaki.
Wale wengine wamebaki.
Unajua wale wako sieved walichaguliwa. Maboi wanaweza furahia mbaya. Ni
'Cause hiyo ndio kitu moja waga funny na niggas. Itakuwa kwanza imedenga, mimi nakupenda jo. Mimi jo, mimi bila wewe siwezi pumua. Kamenuka, imeatiwa dem hapo imehepa. Ile hivi ingia kwa private jet.
Plus, yeah.
Go like whoever is fast enough kuingia kwa private jet tunaenda naye.
Plus niko sure while he was around kuna wale wase walikuwa na chovya chovya, cause of course huwezi kuwa satisfied, kwani wao ni wajinga?
Yeah, huwezi kuwa nao wengi hivyo. Lakini shida ya kuchovya chovya hizo za ka king ni kuna zile jeans strong kabisa. Mtu huyu atoke tu ni photocopy yako. Hiyo ni noma. Kasi nikwambia ya familia yetu ile kuna manko wangu wawili, ule mtoi mmoja ule aliraisiwa na bro ya Buda, ni mtoi ya raya hii raya ingi. Yaani ilikuwa photocopy. Unajua ile hata huwezi jitetea nini ninja ilitokea tu, yani ni a smaller version of this big motherfucker. Sasa try kumagine wewe ni ka bodyguard. Wife wa Mswati amezaa photocopy yako. Ah, hauna bahati.
Ona bahati.
So hiyo story ya Mswati. Lakini wacha tu wait tuone kile kita happen. Lakini hiyo time ya traditions plus nini. Alafu hiyo nini, cause kuna ka king ka place inaitwa Bhutan. Bhutan. So Bhutan is a very small country but very rich. Hakuna poverty hiyo country. Na I think one of the things hiyo ninja waga insist on, hakuna immigration. So like fuck immigrants. I'm the king of this motherfucker. Everyone has at least an average life. Good house, electricity, water, whatever, food. Lakini we don't want any foreigners hapa. So I think hiyo ndio level umsa anaweza do. Unajua if such a country that small, I think that there's enough money to build everyone a house, and
Yeah, but now how, like, what do they have as their natural resource?
I think hizo ma area zote si kuna kuwaga na gold. Hizo like unajua South Africa, that whole area sina kuwaga, Swaziland, I think Swaziland na Lesotho, if I'm not wrong.
Oh, oh. Oh, ni hiyo side ya South Africa. Okay. Oh, okay.
Unazaziangalia, sijui unazicheck kwa map. Si zile a country within a country, because Lesotho iko ndani ya South Africa, unajua hivyo? So ni uko hapa Lesotho ka poverty kama wachapa, alafu hapa nje kuna South Africa ni nini. Yeah, so kuna hizo like it's a country within a country.
Sikia phone coming.
I think nini Swaziland pia iko hapo ndani, but kama haiko tutaomba msamaha kwa the next nini.
Tuta msema
So hizo ndio stories zimekuwa zikihappen hii wiki, si unajua.
Alafu si wa Zuma.
Zuma pia alipatikana nini, in contempt of court, alifungwa 15 months, but aliambiwa asurrender.
Yeah. 15 months. I surrender in five, ilikuwa in 5 days.
What if just surrender hiyo fala?
Sijui, but
Kaa so far hajakuwa akifuata court order zenyewe, time sana ata surrender.
court order zenyewe, yeah.
Alafu unajua ubaya South Africa pia kuna hiyo level ya tribalism ile iko.
Iko
So anajua like tribe yake itamprotect. So kuna hiyo level because South Africa ni corrupt.
corrupt mbaya.
Kuna corruption level ingine ile tumlami najua tuko tu zile za oh, hizi raya ziko zinataka hii kitu, acha saa ziran tunachoma.
Hiyo corruption iko mpaka ile design huyo judge alimpatia 5 days juu alijua ako na 5 wives.
Oh. At least si kama hii raya ya Kenya ile inapatia one wife attention. Hata kila mtu apatia.
Kona 5, patie kila mtu attention before ende aingie.
Alafu nango hii ninja pia ilikuwa inachapana nje. Nango ile time ati ilichapa dem. Hii ninja iko na guts. Ulisikia kile story ya Zuma? Alichapaga dem yuko na HIV. Ako 100% sure dem yuko HIV positive.
Oh.
Alimchapa kavu. Alafu kinauliza ni aje ulichapa dem kavu? Alimchapa kavu alafu nikaenda nikaoga. Kiliambia wasee hiyo na story ikaishia tu hapo. Yaani kile watu tuamini ai. As soon as nilimaliza nikaenda nikatoa any pussy juice na niko sawa.
Nienda nikao.
Yeah, so yeah, so hiyo that's the sort of nigga ile mnatafuta. So enyewe hiyo ninja itasurvive jela bila pussy? Itakuwa hard unless ipatiwe conjugal rights.
Itakuwa ngumu. Alafu ese, yeah. Alafu ese nasikiaga kuna zile jela out of all the countries utataka kufungwa jela, usifungwe jela ya SA.
Oh, kwa nini?
Kuna jela fulani huko hivyo mi husikia. In fact story ilikuwa mpaka BBC.
Yeah.
Kuna kaninja fulani kako huko for life. Hako ndio sijui ni jela gani, but kuna kamse kako huko for life.
Yeah. Yeah. So ni ka president.
Every inmate, every inmate that anaingia hapo lazima asakdike huo msee.
Yeah. Lazima.
Lazima. It doesn't matter who the fuck you think you are.
Ah,
Every, like,
Eh, ah, itakuwa ngumu je.
nilichekingi ilikuwa kwa documentary fulani kwa naongea juu ya jela za Jamaica na ya SA.
Ah, sasa.
Eti yako kamsee, yani mpaka yani kanaletewa oh, hawa ndio wamekam leo.
Eh?
This is a fresh batch.
So unapanga
This is a fresh batch.
Ah.
Sijui, sikumbuki hiyo documentary, but kama mtu anaikumbuka anaweza kutuambia hapo, cause siwezi kuwa nadanganya.
Eh.
Ni kitu niliona kwa documentary. In fact ilikuwa ni either BBC or Sky. No, it was BBC.
Ah, hiyo ni na kuigoogle jo.
Yeah, Google that. Kuna mpaka kako na jina ako kwa msee.
Panga tu line. Cheki.
Eh?
Mkuje pate mmepanga line, mmepanga line. Afu hiyo ninja imetosheka, iko like ah.
Kuja ni kesho.
Sasa kesho mrudi. Ah, hiyo itakuwa noma jo. Si. Si. Jo. Ah, ya chaji. Hiyo story sijaisikia. 'Cause esina jela kwaga sick like si ya level.
Ni sick. Kuna yani si tuta Google, tutaweka hata hiyo, tutaweka hiyo link.
Ah, hiyo ninja tunataka kujua ninja hiyo. Hii jina hiyo ninja. Hiyo ninja.
Iko na kuna jina.
Hiyo ninja ni legendary.
Ati yeye sasa yeye ndio, yani ndio president wa hiyo jela.
Lakini it takes one crazy nigga to bring that shit to a stop.
Yeah.
Kuna nigga tu itakam tu pale ya
Just bite the shit off.
oh shit, lakini sasa shida.
Alafu sasa wewe ndio unatake hiyo seat.
I didn't do this shit for free. Alafu kwanza itakuwa ile literally ya swallow a dick. Ile make sure hii ninja itarudishiwa dick yako. Imeze dick. Imeze dick alafu this shit is mine, motherfuckers.
Okay, na.
Kila mtu apange line. Mpaka na ninja zilisha suck dick. Nika. Ah, shit. Oh. Iko Nini.
Ah, ah. Iko Nini.
Yeah, kama kawaida.
Wa.
Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button. Tunajua Zaka amefanya nataka kwenda kutumia Google. So tutaonana baadaye.